Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Bado nitaendelea kumshukuru diwani wetu, amekuwa ni msemaji mzuri ndani ya manispaa, lakini kuna wakati mwingine ananifuata mimi mpaka bungeni kunieleza mambo mengi ya Keko. Labda tuanze kwenye sekta ya elimu. Ndugu zangu, kwenye elimu rais wetu Mama Samia ndio hasa anatakiwa kupewa pongezi, kwa sababu sikiliza sana bungeni. Kwa hiyo aliposikia kwamba mimi nimeomba kuongezewa madarasa, kwa sababu Keko yetu tunaifahamu na Temeke yetu tunaijua, sisi tunazaliana sana, wanasema Temeke tunazaliana sana, kwa siku tunazaana si chini ya watoto 120 per day. Kwa hiyo hawa watoto 120 ukiwagawanya, ina maana sisi tuna kata 13, kwa mahesabu utaona kabisa tunazaa watoto wangapi kwa siku katika kila kata. Watoto wangapi? Karibu 12, si ndio? CCM oye. Kwa hiyo rais wetu aliweza kushusha pesa ambazo zilijenga madarasa 12 ya msingi na sekondari. Tumesimama hapo vizuri nione kama mnaelewa. Mmeyaona ya madarasa? Maana mimi nategemea nyinyi ndio mlitakiwa myapitie na kuyaona haya madarasa. Yako madarasa ambayo tulipewa fedha tukajenga madarasa 12 sekondari pamoja na msingi. Lakini katika madarasa haya pale rais anapokuwa ametupa fedha, na sisi kama wana Temeke, wana Keko, na sisi nasi tunatakiwa tujitahidi. Na mimi nami mbunge wenu natakiwa nijitahidi. Ziko fedha za mfuko wa jimbo ambao mimi kila mwaka napata. Na hizi fedha zinakuja kwangu, lakini sio za kwangu, na ni za sisi wote wana Keko, wana Temeke. Kwa hiyo ninapokuwa kwenye vikao uzio ule, na sasa hivi ile shule iko salama. Mwenyekiti, nadhani unaelewa hili na wajumbe wenzangu nadhani mnafahamu hili. Kwa hiyo fedha zile niliweza kuzitoa ndani ya mfuko wa jimbo tukaweza kujenga ule ukuta. Lakini mimi kama mimi binafsi niliweza kutoa madawati 45 kwa ajili ya shule yetu. Hayo ni katika mimi binafsi. Kwa hiyo vyoo pamoja na michakato mingine ya madarasa tuliweza kujenga vyoo 6 ambavyo tulishirikiana na diwani. Na mimi naomba niseme hili mbele ya kwako mwenyekiti, ambaye mimi naona wewe ndio mwenyekiti hapa, kwamba tunatakiwa tukae na manispaa yetu ya Temeke tuangalie sana kuhusiana na vyoo vya shule yetu. Ni jambo ambalo hata sisi tumekuwa tukiongea, wananchi wenzangu wanasema, lakini tunakuwa tukipewa fedha za madarasa, tunakwenda kujenga fedha za madarasa hayo, kama ni 10 tunajenga 10. Lakini tunatakiwa sisi tujiongeze kama pale halmashauri. Na diwani nadhani hili analijua, tata alisemea. Tukipewa fedha angalau za madarasa 10, basi madarasa mawili tuache tujengee zile fedha vyoo. Kwa sababu watoto wetu sisi hapa sote ni mashahidi, vyoo kwa kweli si vizuri. Kwa hiyo mimi hilo nilipokea pia kama changamoto, na tuliweza kusaidiana na diwani tukaweza kutengeneza vyoo 6 ambavyo sasa hivi watoto wanaendelea katika shule ile. Lakini pamoja na yote, katika ile shule yetu ya sekondari niliweza kutoa mabati 200 ambayo niliyatafuta mimi kwa wadau 100 na 100 nikatoa mimi mwenyewe. Kwa hiyo tulileta madawati hapa tulileta mabati ya kuwezekea shule mabati 200 ambayo tayari yalishapokelewa na nadhani ameshaanza kufanya kazi kwenye ile shule kule. Lakini katika ufuatiliaji mzuri sana wa diwani wenu katika maendeleo yakiwemo wenyeviti wa serikali za mitaa, niwashukuru sana. Kwa sababu wanapoitwa katika, sijui wapo wenyeviti wangu wa serikali za mitaa mko wote sana. Kwa nini? Wanapokwenda kwenye ODC kweli wanaleta nani zao za mitaa. Singa anapokuja nazo kama mbunge nazipokea. Zile ambazo tunaweza tukazifuta na viongozi wangu wa serikali za mitaa kupitia pia diwani wenu mnapokuwa naye katika kazi zote hizi. Ninaamini haya niliyoongea yote yalipitia mikononi mwenu na diwani, kuhusiana na mabati, kuhusiana na fedha hizi za ukuta, kuhusiana na vyoo na kadhalika. Kwa hiyo niwashukuru sana viongozi wangu wa serikali za mitaa kwa kazi nzuri ambayo mnaisemea, na hasa nimshukuru sana na kumpongeza sana kwa ufaulu. Nyinyi ndio watoto wetu mnakaa nao huko. Ufaulu wa Keko umeongezeka ndani ya shule yetu. Mimi nadhani kwa sababu ya haya ambayo tunayafanya taratibu, walimu nao wanakuwa na moyo, wanafunzi nao wanaona sasa tumekaa mahali pazuri, basi wanakuwa na moyo wa kusoma. Lakini ni kupitia nyinyi viongozi wetu wa serikali za mitaa pamoja na viongozi wengine ambao mnatuletea maelezo kuhusiana na watoto wetu hawa wa shule za primary pamoja na sekondari.
Lakini naomba niende sasa kwenye sekta ya miundombinu. Sisi hapa Temeke kweli miundombinu yetu ya ndani sio mizuri, na hasa kanisani. Lakini kilio chetu Mheshimiwa Rais wetu amekisikia, na kuna baadhi ya maeneo yamefanyika. Wakati naingia tu ule mwaka wa kwanza nadhani katikati wa pili mwanzoni, tulisemea sana kuhusu hizi barabara zetu za ndani, tukalinganisha na barabara ambazo ziko Kilakala wapi, tulikuwa tunasema ile ni DMDP 1 wakati ule. Mimi wakati ule nilikuwa ni diwani, lakini alikuwa mheshimiwa wetu Mtemvu, tulishirikiana zile barabara zikapatikana kule. Kwa hiyo nilifahamu jinsi gani ambavyo tulikuwa tunapambana. Lakini katika hii sasa kuna DMDP 2 ambayo inakuja, ambayo nami nimepambana kama mbunge sasa ili tuweze kupata hizo barabara ambazo zitakuja Keko, baadhi ya barabara za DMDP kama wenzetu kule walivyopata, na sisi tutapata hizi DMDP 2 tunaiita sasa hivi. Kwa hiyo kuna baadhi ya barabara za kwenu zitakwenda kuwekwa lami, lakini zingine zitapita kwa kokoto na zingine zitakuwa ni kawaida, tutaziweka udongo na kuweka sawa kwenye mashimo. Lakini kuna ile barabara ya Rayman, mnaifahamu nyinyi wote Keko, si ndio? Tumeipiga lami, hatujaipiga? Tumeweka zege kwa sababu ile barabara inapitisha magari mengi ya madawa na nini na nini. Ile fedha ndugu zangu niliomba kwa Mheshimiwa Rais na tuliweza kupata fedha hii, na hapa tulipata milioni 500. Kwa hiyo niligawa katika kata tatu, moja Chang'ombe, nyingine zikaja hapa na nyingine zilikwenda Miburani. Kwa hiyo hapa kuna ile barabara ambayo inatoka ni ya Leyman ambayo tulileta milioni 100 katika fedha ambazo niliziomba binafsi kwa Mheshimiwa Rais, alinisikia kilio changu cha wanakeko, kwa hiyo nilileta milioni 100 hapa ikapitisha hii barabara, na wao wenyewe ni mashahidi, tuliiweka zege na barabara ile sasa hivi inapitika. CCM oye! Lakini iko barabara ile ambayo inafika mpaka kule zahanati, si ndio? Kuna kipande ambacho kimebaki, sijatembelea miezi hii miwili, sina uhakika kama mkandarasi ameshakuja mwenyekiti. Kuna kipande kilibaki pale, kimebaki pale. Naomba bado niendelee kukifuatilia kwa sababu hii hospitali inatakiwa ifike mpaka pale zahanati ifike, na nadhani imekwenda. Namshukuru sana diwani, amekuwa mfuatiliaji tunapokuwa bungeni, anafuatilia, na kipande hiki aliniambia hakijaisha. Nilikuja siku moja nadhani kwenye mkutano tukatembea mpaka pale, ni kweli bado tunakifuatilia na tutaendelea kufuatilia kipande hiki kiweze kumalizika. Lakini kuna ukarabati wa mifereji mikubwa ili kuondoa maji taka na kuondoa katika makazi ya watu. Mifereji hii kama ninavyolalamika kidogo, hasa huu mfereji unaotokea Serengeti, mfereji ambao umekuja tumetengeneza vizuri, lakini bahati mbaya sana kumekuwa na watu ambao sio wazuri au sio waaminifu. Viongozi wetu wanafanya kazi kubwa sana ya kueleza kwamba wasitupe takataka mle ndani, lakini nadhani viongozi wakienda kulala, basi wananchi wetu nao wanafanya kazi zao zinazoendelea. Kwa hiyo mfereji umekuwa kwetu sisi ni msaada, lakini sasa umekuwa tena ni sio msaada, kwa sababu matakataka mengi yanaingia mle na kila wakati tunatakiwa tuusafishe. Tunauita mfereji wa Serengeti, si ndio ndugu zangu? Ni huu mfereji wa Serengeti. Mimi naongea yale tuliyofanya, najua mwenyekiti atawapa ruhusa ili tuendelee kuambizana zaidi. Lakini mfereji huu kwetu sisi tunahitaji sana sana uweze kutobolewa kule mwisho, maji yaondoke zaidi. Bado tunaendelea kufanya mkakati huo na tuko nadhani hata kamati ya siasa wanafahamu hili jambo. Kwa hiyo niwaombe wananchi wangu, hili jambo tunaendelea nalo na tutalifanyia kazi, na hasa kuona kwamba jinsi gani tutaweza kuweka vizuri mtaa wetu wa Serengeti. Lakini tuna barabara ya King Palace. Hii barabara ya King Palace, wakati wanatengeneza hii barabara yetu ya mwendokasi, wengi tulikuwa tunatumia kwenda kule. Sasa hivi iko katika matengenezo, lakini tumeomba mimi na diwani kwamba ibomolewe tena upya, itengenezwe upya kwa zege, kwa sababu ni barabara ambayo sisi kwetu ni kukata, yani ni mkatisho sana na vitu vingi vinapita kule. Kwa hiyo pamoja na ukarabati unaoendelea sasa hivi naona wameshaziba mashimo TARURA, lakini tumeomba mimi na diwani kwa barua maalum tuombe fedha tena ili ile barabara itengenezwe kwa zege. Mimi nadhani ikitengenezwa kwa zege sisi tutakaa salama na wananchi wetu watapita salama. Ingawaje wengi walitamani, sasa hivi serikali yetu sio kwamba ina fedha, ina mipango mingi. Kwa hiyo fedha ya kulipa wale walioko pembeni ili barabara itanuke kidogo hatutakuwa nayo. Kwa hiyo tutapita na barabara ile ile ilivyo katika zege. Tumeomba tu sasa ipite kama zege. Sasa hizi watutengenezee, fedha itakayopatikana basi zege iweze kupita pale.
CCM oye! Lakini kuna ule mtaro wa magereza wa Keko magereza, ule nao mtaro ambao unaondoa maji ya kwenye makazi ya watu. Mtaro ule, Mheshimiwa Katibu, ni mtaro ambao kwa kweli nyumba zetu nyingi zinabomoka kwa sababu ya ule mtaro. Mvua inapokuja maji yanakuja mengi, nyumba za pembezoni mle zote zinaharibika na watu ni wengi wanalalamika, na sisi tuna wananchi wengi sana kule. Jambo hili nimelifanyia kazi ndugu zangu, lakini majibu yanayokuja yanatia matumaini. Niombee tu niendelee kufanyia hii kazi ili tuone jinsi gani ya wale wananchi walioko pembezoni mle wataondolewa kwa haki kabisa, au mtaro ule sasa utafanywaje tena ukae vizuri ili nyumba za watu zisiweze kubomoka. Yale maji ni kwa sababu barabara zetu kubwa za TANROADS, maana tuna TANROADS, tuna TARURA. TARURA ni fedha za ndani ya manispaa yetu ya Temeke, lakini TANROADS ni ujenzi wenyewe. Wenzetu wanapojenga barabara zao, yale maji yao badala ya kupeleka tukutane na TARURA tukubaliane mtaro uendeje, wao wanatumwagia maji sisi kwenye barabara zetu za TARURA. Na TARURA tunapata pesa ndogo sana ndani ya manispaa ya Temeke. Kwa hiyo tumekaa na waziri wa ujenzi pamoja na waziri Mchengerwa wa TARURA, ionekane jinsi gani sasa inapofika kwenye junction za namna hiyo tukae ujenzi pamoja na TARURA tuone jinsi gani ya kwenda, wao wachangie na sisi tuchangie, ili tupate mtaro wa kueleweka, wananchi wetu wasiathirike tena. Kwa hiyo hilo liko katika mchakato na umeliona, na tumetembea baadhi kama kule Buza na wapi tumetembea. Keko wanaofahamu mtaro walikuja, mimi nilikuwa sipo, lakini walikutana na diwani na waliongea sana kuhusiana na hili. Nimshukuru sana diwani kwa kweli anafanya kazi nzuri sana na mrejesho ananiletea pale ambapo watu wanafika. Lakini niende labda kwenye sekta ya umeme. Sisi Temeke tulikuwa na shida sana ya umeme, hasa Keko tulikuwa tunakatikiwa sana, na Keko tulikuwa tunakatikiwa kwa sababu waya zetu hizi zinazopita umeme zilikuwa chini sana, na tuna viwanda wengi wanapitisha makontena kwenda Chang'ombe huko kwenda wapi, zikawa zinakatika sana zile waya, tunapata tunakatikiwa umeme. Lakini pia tulikuwa tunapitishwa umeme kutoka Ilala unakwenda underground pale, tunasema inafika pale oxygen underground. Ile ilikuja ikaharibika ndugu zangu. Baada ya kuharibika ilibidi sasa tukae na watu wa umeme hawa TANESCO, wakaja wakagundua kwamba ule umeme unaotoka Ilala ndio sisi tulikuwa tunakosa sana, lakini wale waliokuwa nakatikiwa tu wakiunganishwa umeme unaenda kwao. Kwa hiyo baada ya hapo tuliandika barua kama jimbo la Temeke, kama mbunge wenu, tukaandikia wizara. Wizara walikuja wakaenda pale, na nakumbuka siku hiyo nadhani ilikuwa ni usiku na mimi nilikuwepo, wakaangalia jinsi gani ule gumu sana kupatikana kwa sababu ni kutoka Ilala. Lakini baada ya mazungumzo marefu tuliweza kufanikiwa, na sasa umeme wetu tulikuwa tunatolewa kutoka Kigamboni tunaletewa kupitia Kurasini. Kidogo umeme pale ukaanza kuwa mzuri kidogo. Lakini baada ya mheshimiwa wetu Rais Samia kutoa fedha na kumaliza nusu ya, na mimi nasema 99 ya ile bwawa kule, nyinyi ni mashahidi, kama umeme unatukatikia ni mara chache sana. Kweli si kweli ndugu zangu? Ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ni kilio changu, kama wengi mnaona kwenye TV au video, nimekuwa hakuna siku mbili hazijapita sijasemea habari ya umeme na barabara katika jimbo langu la Temeke. Namshukuru sana Rais, amekuwa akisikia kilio chetu wana jimbo la Temeke na Keko. Kwa hiyo sasa hivi umeme kukatika ni nadra, na ukikatika hayaendi masaa mengi. Nyinyi mtakuwa ni mashahidi, na nikikaa hapa mtasema pale ambapo bado umeme unaleta matatizo. Na mama yetu Samia Suluhu ni mama ambaye ni msikivu na anasikiliza sana watu wake, hivyo pa kuweka hatuna. Kwa hiyo tunaenda kugawa mikoani, zikitengenezwa tena ndio zitakuja kwenu. Nikasema hapana, tulikwenda halmashauri tukaomba tuweke nguzo zetu pale. Kwa hiyo tumepewa baadhi ya nguzo ambazo tumeziweka pale. Mkipita nimesema ziwekwe hapo kwa sababu ile nguzo hakuna mtu ataiba, ni ndefu sana na ni nzito. Kwa hiyo tayari sisi tumefanya store yetu ile pale, na mkipita mtaona nguzo zinaanza kuwekwa za hizi za zege. Kwa hiyo namshukuru pia rais wetu kupitia waziri wake wa nishati ambaye ni Bani kwamba ametusikiliza na sisi tumesema ile pale ni store yetu.
Kwa hiyo nguzo ziko pale na sasa hivi tunabadilishiwa nguzo jimbo letu la Temeke. CCM oye! Oye. Nikija sekta ya maji, ndugu zangu. Sekta ya maji ya upatikanaji wa maji katika jimbo letu la Temeke ni 88% ya jimbo zima. Mheshimiwa wetu Rais Samia amefanya kazi kubwa sana, nyinyi mnajua, tangu akiwa makamu wa rais alisema atamtoa ndoo mama kichwani, na kweli amelifanyia kazi hili jambo. Sasa hivi nikisema hata kama ni maji, tatizo kubwa lililoko, na mtafute clip zangu ndugu zangu ninazoongea. Kama hamna basi katibu wangu mimi nitakupa clip siku moja tukae hapa uiweke wananchi wasikilize. Nimekuwa nikilalamika sana kuhusiana na maji haya. Na maji haya sisi maji kwetu yapo, isipokuwa mabomba ambayo yanapitisha maji ni ya zamani sana na waliweka yale ya chuma. Unajua mji wetu wa Temeke huu ni mji wa siku nyingi. Kwa hiyo maji yale yakipita chuma zile zinaingia kutu kule ndani. Kwa hiyo maji yakija yanakuja machache sana. Lakini sasa hivi wamekubaliana na mimi kwamba wanakuja kubadilisha mabomba ile pipe zote zile kubwa zinazoleta maji kwenye labda Keko ile kubwa inayoleta. Ili mtu anapotoa kwenye bomba kubwa yakiletwa kwake, sisi sasa hivi wote tunatumia plastic, si ndio? Zile za kupitisha maji kwenda chini. Kwa hiyo ile bomba kubwa nalo pia wanakuja kulibadilisha ili maji yale sasa sisi tuyapate kwa wingi wetu. Kwa hiyo tunahitaji sana maji, lakini kwa kusema ukweli maji jimbo la Temeke ni 88%. Kama yatakosekana ni kwa uchache na ni kwa siku, na hapa juzi juzi maji yalikosekana, lakini ilikuwa ni kosa kubwa la wao wenyewe kule katika kusukuma maji kuja mji wa Dar es Salaam. Nakumbuka mliona mji wa Dar es Salaam karibu wiki mbili au kubwa. Mimi nimeomba wananchi wangu wa jimbo la Temeke, tunajijua biashara zetu kwa shilingi 300,000 na kwanza sisi umeme inabidi tulipe ile 300,000 na kwa sababu hatuna vijiji hapa. Ile pesa ya wale wanalipa 27 wenzetu. Sisi hatuwezi kwa matumizi tuko mjini. Lakini Warea. Sisi hatuko kwenye hiyo idadi ya REA. Lakini kwenye hili la maji nimeomba na wamenikubalia kwamba sasa hivi tutakapoanza kuvuta maji mtu kupeleka nyumbani kwako, kama unatakiwa kuvuta kwa shilingi 200,000, basi tunaomba tulipe 100,000, 100,000 watukate pale ambapo tunalipa bili zetu kama tunavyofanya umeme. Nao wamelikubali. Namshukuru sana rais wetu, namshukuru sana waziri wa maji aliyepeleka ile proposal yetu, na sasa nadhani itatoka tamko rasmi ili tuweze kuona jinsi gani ambavyo tunapata maji. Lakini kuna visima vile ambavyo tulikuwa navyo sisi wananchi wenyewe tulikuwa tunavifanyia kazi. Viongozi wa serikali za mitaa, nyinyi mlikuwa na vile visima, sio tatizo sana. Nasema sio tatizo kwa sababu tangu nimeingia katika uongozi wangu kama mbunge wa jimbo la Temeke, tumepata vituo vya afya vitatu katika jimbo letu. Mkumbuke Temeke sasa hivi ni hospitali ya rufaa. Ilikuwa ni hospitali yetu inaitwa jina la Temeke, lakini sasa hivi ile hospitali ni ya kimkoa. Sisi tuna vituo vya afya vitatu. Tuna kituo cha afya Buza cha mama na mtoto, tuna kituo cha afya Vituka wamezoea kuita Malawi, na sasa hivi tumepata kituo cha afya Kilakala ambacho kimeshakwisha na vifaa sasa nimeshapatiwa, karibu nitavikabidhi pale. Imeanza kutumika, lakini kuna vifaa vile baadhi ambavyo na ile kituo cha afya kimeshaanza kutumika, lakini tuna vifaa ambavyo vinahitajika vikubwa kama tulivyopata vya Vituka, navyo vimepewa pale. Sasa hivi tutakwenda kuvikabidhi ili wananchi wetu waendelee kupata afya, kuhudumiwa hasa kiafya. Lakini pia katika fedha za mwaka huu tumepata kituo cha afya kingine kule Sandani. Pale Sandani umeona kituo cha afya kile ni kidogo sana. Kwa hiyo tumepata fedha ambazo tutatengeneza tena kituo cha afya kingine cha 4. Samia oye! Kwa hiyo ndugu zangu, tunasemea mbali ni kwa sababu tu ya ufinyu wa maeneo sehemu zetu za Temeke. Jimbo letu la Temeke ni jimbo la siku nyingi, tofauti na Kigamboni ambako walikuwa watoto wetu wale wenzetu wana maeneo makubwa. Na hata shule tunapopata sasa hivi fedha tutakazozipata tumeruhusiwa sasa hivi kujenga kwenda juu magorofa. Utaona shule zetu nyingine kama Buza kule Vituka tumekwenda juu. Na hata hapa tunatamani kuwa na eneo ambalo tutatengeneza shule kwenda ya juu. Nimeambiwa kuna sehemu viongozi wa serikali ya mitaa niliwaachia jukumu tutafute wapi ambapo tutaweza kujenga shule ya magorofa ya gorofa kwenda juu ili na sisi tupate shule yetu moja ya Keko ya gorofa. CCM oye! Kwa hiyo kuhusiana na afya, kwa kweli tunaendelea kupokea vifaa tofauti tofauti, na niwaombe sana mtumie hizi zahanati zetu pamoja na vituo vyetu vya afya Kuliko moja kwa moja unatoka unaenda Temeke. Temeke watakuchaji kubwa sana kwa sababu ile ni ya kimkoa na ni ya rufaa. Kwa hiyo pale unapoona kwamba hauumwi sana, basi kimbilia Vituka, kimbilia Buza, kimbilia Kilakala, na hapo utakapomaliza ile ya Sandali, ninaamini mambo yatakaa sawa. Lakini hapa kama pale kwa kwenye nani. Lakini ndugu zangu, pamoja na yote, niliomba ambulance kwa ajili ya zahanati zetu pamoja na hospitali yetu ya Temeke. Juzi kama mliona, nilikabidhi ambulance mbili ambazo Mama Samia alinipa, nikakabidhi pale zile ambulance. Hata dokta wa huku kituo cha huku kwetu akipiga simu kwamba nina mgonjwa anatakiwa kwenda kule, zile zinatoka zinakuja huku kuchukua mgonjwa. CCM oye! Mama Samia oye! Kwa hiyo ndugu zangu, mambo ambayo yanafanyika kupitia Rais Samia pamoja na mbunge wenu ni mambo mengi sana. Nitamani tu myajue haya ambayo yapo na yanaendelea kufanyika. Lakini niwaambie ukweli, tumepata rais ndugu zangu.
Tuna imani.
Na nisemee sasa kwa rais aliyopo mama yetu Samia Suluhu, kwa jinsi ambavyo kwa kweli anatenda kazi na anatenda ukweli kabisa. Hii mikopo ya 10% ilivyokuwa inatoka mwanzoni ilikuwa inakuja na wanawafaidisha wachache. Baada ya sisi wabunge kwenda, na mimi nikiwa mmoja wapo, kwa sababu nilikuwa mwenyekiti wa UWT mkoa wa Dar es Salaam, nilikuwa najua sana kuhusu hii mikopo. Tulilalamika sana kuhusiana na mikopo hii jinsi inavyokuja, ile 10% ya tunasema 442, yani 4 kwa vijana, 4 kwa wanawake na 2 kwa walemavu. Ilikuwa inakwenda ndivyo sivyo. Kwa hiyo tulivyoongea kwa mama, mama alituelewa na ile mikopo ilisimamishwa. Katibu wangu hapa ni shahidi. Ilisimamishwa ile mikopo kwa sababu tuliangalia na kuona kwamba tunatakiwa tufanye mkakati mpya ili mikopo ile iwafikie walengwa wanaotakiwa kupata ile mikopo. Sasa basi, mikopo ile iliposimamishwa, si kwamba zile fedha zilikuwa zinatumika, hapana. Zilikuwa zinatengwa vile vile ile 10% ndani ya manispaa zinawekwa kwenye akaunti maalum. Kwa hiyo kwa kipindi chote hicho sisi tuna fedha za kutosha ndani ya manispaa yetu ya Temeke. Na tayari rais amesharuhusu mikopo hii itoke. Na mikopo hii sasa itatoka, lakini kupitia benki, sio tena kwenda pale manispaa na kuambia sijui kuna hiki, kuna kikundi hiki, hata kwa mtu mmoja mmoja. Sasa hivi utapata mkopo kuanzia 100,000 na kuendelea mpaka mabilioni. CCM oye! Mama Samia oye! Kwa hiyo niwaombe, niwatoe hofu. Wengine hapa naona karibu watauliza, mwenyekiti wasikuulize swali kwa nini wanaume hatupewi. Swali hilo mimi nalikatisha sasa hivi. Anapopewa mama, imepewa familia. Anapopewa mtoto, amesaidiwa baba. Vijana wanafanya biashara zao, baba anaendelea kufanya biashara zake kwa majukumu yake, mama analeta kidogo, tunachangia na kina baba. Kwa hiyo mimi na baba ni watu kitu hiki kimoja. CCM oye! Kwa hiyo ndio maana tunaita ile wanawake, vijana na watoto. Vijana ni vijana wao, mimi mke ni mke wao. Kwa hiyo baba ukikaa pale ukapata zile za mtoto na huko akafanya biashara, najua wengi wanasema mama akishapata ameenda kwenye vijora vyake, ameenda sio kwenye. Hapana, msituchukulie hivyo. Tuko vizuri na sisi kina mama tunawapenda sana wakina baba wa Chama cha Mapinduzi na hao wengine walioko nje ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kwa hiyo vijana wanawake wanaweza kuwa na vikundi kuanzia vitano, katibu wangu, katibu wa UWT. Wanaanza vitano na mmoja mmoja pia atakuwepo. Kwa hiyo tutaleta kama alivyosema, tutakuja na viongozi wetu wa UWT, tutaeleza mchakato mzima jinsi gani wa kupata hii mikopo, kwa sababu na wao sasa hivi wanaelekezwa nini jinsi ya kufanya, na manispaa waje watuambie nini, na wasimamizi wakubwa ni UWT. Mama oye! Kwa hiyo niwaombe sana muangalie jinsi gani ya kuweza kupata vikundi ambavyo vitarudisha zile fedha ili kikundi kingine kipate. Maana tunapokupa hata ikipita benki haina riba. Sasa hivi tuna mikopo mingi tu, kwa sasa hivi tunakimbia. Jana nilikuwa naangalia clip moja, watu jamaa amekuja tu na briefcase yake anapita, kumbe anatafuta ofisi, watu wakajua ni wale watu wamekaa. Ndugu zangu, wanawake wenzangu, hii mikopo ni kweli tunaona inatusaidia, lakini haina tija, na sisi hatutamani kuikopa, lakini inabidi tukope kwa sababu ya mambo mengine ambayo tunaendelea nayo. Lakini tunapokopa basi ile mikopo tufanye biashara za kweli. Tusitoe mikopo kwa sababu tunaenda kumuungisha mwenzetu, sio anatoka ndani, sio amezaa mtoto, sio anafanyaje. Ile mikopo tusiichezeshe hivyo, tuipeleke kwenye vitu ambavyo vitazalisha kusaidia nyumba zetu, kusaidia familia zetu. CCM oye! Kwa hiyo hiyo mikopo mimi nawaambia kama mbunge wenu tayari ipo kwenye system, na tutakuja kuelezea jinsi gani ya kuweza kukopa.
Na tutafanya semina nyingi tu ili hii mikopo ikopeke vizuri na kurudishwa ndani ya benki zetu. Haina riba, mtu asikudanganye, haitakuwa na riba. Hata ukichukua milioni 10 utarudisha milioni 10 kulingana na mkataba wako. Ile riba ile Mama Samia akasema analipa yeye benki. Unajua benki ukichukua lazima ulipe riba. Sasa Mama Samia akasema wapeni wananchi wangu riba, mimi nitalipa mimi. Sisi moja. Kwa hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri ambayo anaifanya. Sisi kina mama najua tukiwezeshwa au tunaweza bila kuwezeshwa siku hizi. Bila kuwezeshwa tunaweza. CCM oye! Mwisho kabisa ndugu zangu, nisiwachoshe kwa sababu tunakwenda kwenye mkutano wa hadhara. Napenda niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa wetu Rais Samia Suluhu kwa kazi nzuri ambayo anaendelea kuifanya, na sisi tunaona katika mikoa yote, mkoa wetu wa Dar es Salaam ni kazi kubwa ambayo inafanyika. Niwaombe sana haya yote tuliyoyafanya yataendelea kufanyika na bado tutaletewa miradi mingi tu, na fedha nyingi zimeshuka hapa kwetu kwa ajili ya miradi tofauti tofauti. Baada ya kusema hayo, nimshukuru sana mwenyekiti wangu wa chama wa wilaya yangu ya Temeke pamoja na kamati nzima na katibu kwa kunilea na kunifanya niweze kuwa mbunge imara. Ninashukuru sana kwa sababu mmekuwa mkiniongoza, lakini nimshukuru sana mwenyekiti wangu wa chama pamoja na kamati yangu ya siasa ya Keko. Mmekuwa watu wa karibu yangu.